Karibu kwenye MSETO Plus ya leo Septemba 23, dakika kadhaa za kukuangazia taarifa mseto kutoka pande tofauti za ulimwengu. Jina langu naitwa Kelvin Makwinya, nyuma ya kamera ni Gustav Goodluck. Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema Tanzania inasisitiza umuhimu wa mifumo endelevu ya ufadhili wa afya ili kukabiliana na dharura za kiafya barani Afrika. Dr. Mpango aliyekuwa akizungumza katika mkutano wa kamati ya wakuu wa nchi na serikali wa kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa Afrika, amesema Tanzania imejipanga kuongeza ukusanyaji wa rasilimali za ndani na kuimarisha masuluhisho ya kibunifu ya ufadhili. Aidha, amebainisha kuwa serikali ya Tanzania inaunga mkono mipango ya kikanda ili kupunguza utegemezi wa misaada kutoka nje na kuhakikisha vipaumbele vya afya barani Afrika vinashughulikiwa na Waafrika wenyewe. Dr. Mpango amesisitiza pia umuhimu wa kuwekeza katika uzalishaji wa ndani wa vifaa vya uchunguzi, matibabu na bidhaa muhimu za kiafya, mkakati ambao utalisaidia bara la Afrika kujitegemea. Akirejea uzoefu wa hivi karibuni, Dr. Mpango amesema kuwa mlipuko wa magonjwa ya kuambukiza ikiwemo homa ya Marburg unaonyesha umuhimu wa maandalizi ya haraka katika mifumo ya afya barani Afrika. Aidha, amesema kuwa Tanzania imeendelea kuimarisha vitengo vya matibabu ya magonjwa ya mlipuko, kupeleka timu za dharura pamoja na kuwekeza katika miundombinu ya afya na wataalamu wake. Jiji la Arusha limepanga kuboresha miundombinu mbalimbali ikiwemo barabara ili kuvutia wageni watakaokuja katika mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON. Kutokana na umuhimu wa mashindano hayo, serikali ilianza maboresho ya viwanja vya michezo vilivyopo pamoja na ujenzi wa viwanja vipya vya michezo jijini Arusha, ambapo ujenzi wake kwa sasa umefikia 60%. Mkuu wa wilaya ya Arusha Joseph Mkude amesema kuwa wanatarajia kukarabati miundombinu mbalimbali ya jiji hilo ikiwemo barabara kwa ajili ya kuvutia wageni. Kwa mujibu wa Mkude, miundombinu mingine iliongezwa ni pamoja na vifaa vya usalama, njia bora za usafirishaji, taa za barabarani, bendera, sanaa ya mitaani na mapambo ya kiutamaduni. Burkina Faso, Mali na Niger zimetangaza kujiondoa kwenye mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC, zikieleza kuwa chombo hiko kimegeuzwa kuwa chombo cha ukoloni mamboleo na kimekuwa kikitoa hukumu zenye upendeleo. Katika taarifa ya pamoja, mataifa hayo yamesema ICC imekuwa ikiwaandama zaidi viongozi kutoka nchi maskini huku ikishindwa kuwachukulia hatua wale wanaofanya uhalifu mkubwa duniani. Nchi hizo tatu ambazo zote zinaongozwa na tawala za kijeshi tayari zilijitoa kutoka katika jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS na kuunda ushirikiano mpya unaoitwa Alliance of Sahel State. Pia zimepunguza ushirikiano wa kiulinzi na mataifa ya Magharibi na badala yake kutafuta uhusiano wa karibu zaidi na nchi ya Urusi. Mali, Burkina Faso na Niger zilikuwa mwanachama wa ICC kwa zaidi ya miongo miwili. Hata hivyo, katika tamko lao, mataifa hayo yanaeleza kuwa mahakama hiyo imeshindwa kushughulikia uhalifu mkubwa kama vile uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya binadamu, uhalifu wa uchokozi na mauaji ya kimbali, ingawa katika matamko hayo hawajatoa mifano mahususi ya mapungufu hayo. Mwisho wa Mseto Plus ya leo. Msomaji wako ni Kelvin Makwinya na nyuma ya kamera ni Gustav Goodluck. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.